Kwa moja. Game hii imeisha kutoka katika dimba la Nelson Mandela. Kubwa hasa ambacho naweza kusema nimeiona Simba nyingine ambayo ni bora zaidi, kwa maana kwamba namna ambavyo walikuwa wanacheza, ukiangalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja na kwenye eneo la individual brilliance, kwa maana kwamba uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndilo eneo ambalo kwa kiasi kikubwa sana naweza nikasema limeamua game ya leo. Angalia namna ambavyo Luis Miquissone aliweza kuiba game, akaweza kutembea nayo mgongoni, kwa maana kwamba ule ubora wake na ni kama ulikuwa mwendelezo kwa kile ambacho alikifanya kwenye game ya nusu finali dhidi ya Yanga, ndicho ambacho pia naweza kusema amekifanya hii leo. Namungo ukiwa ni msimu wao wa kwanza kwa upande wa ligi kuu, lakini pia wameweza kufanikiwa kufika katika hatua ya fainali, ikiwa ni timu nyingine ya pili inaweka record kupanda ligi ya ligi kuu na kucheza fainali kama ambavyo walifanya Singida United. Namungo nao pia wameweza kufanya hivyo. Kuna ripoti nyingi ambazo tutegemea kutoka kwao, kwa sababu msimu ujao pia watawakilisha taifa katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo ndio naweza kusema ulikuwa ni mchezo mzuri sana, individual brilliance ambayo ameweza kuonyesha Luis Miquissone ndio ambayo itengeneza tofauti katika mchezo, lakini pia Gerson Fraga naye pia naweza kusema aliendelea kuonyesha umuhimu wake ndani ya kikosi cha Simba. Kukosa Dylan Lusajo pia inawezekana ilikuwa ni pigo kwa upande wa Namungo, lakini bado kuna time ambayo tuliona Blaise Gidigimani aliweza kuonyesha ubora ambao amekuwa nao kwa msimu huu. Ukija pia kwa upande wa watu kama wakina Kikoti pia waweza kuonyesha, wakina Manyama, wakina Manyanya pia waliweza kufanya kazi yao. Ngoja tuone, je, kikosi cha Namungo kinaweza ikapanguka au ile nguvu ambayo ilikuwa nayo Singida nao pia inaweza ikawakuta. Lakini kubwa hasa zaidi kutoka upande wao tunategemea kuona namna gani ambavyo wanaweza kuboresha kikosi chao. Kocha Julio pia alikuwa hapa, anasema yeye bado anaendelea kusimamia msimamo wake kwamba kocha Sven Vandenbroeck anastahili kuendelea kubaki katika kikosi cha Simba kwa msimu ujao, lakini pia timu yake ameweza kutaja inahitaji kidogo kuboresha katika safu ya ulinzi pamoja na eneo zima la safu ya ushambuliaji na kiungo mmoja mkabaji. Mimi ni Ibrahim.